Eh, unaongea na mwenyekiti hapa. Wamebakana saa ngapi? Nani kambaka mwenzie? Mwanamke ndo kambaka mwanaume? Nani na nani hapo? Hao wanandoa bwana, wana kila siku ugomvi, kila siku wanazinguana, wanagombana kila siku hao. Kama mbakana sio mbakana wao. Sasa mimi mwenyekiti ananihusu nini hayo mambo ya kubakana hayo? Mwanaume alijitegesha, akaona mwanamke kakavumilia, akaona mwanaume kamaliza kazi. Kuna kazi gani hapo? Sasa mimi mwenyekiti kwenye ndoa yao inanihusu nini? Ah, mna hiyo kesi mimi sina na nimeifuta hiyo kesi na hiyo taarifa nakwambia kuanzia sasa hizi nakukataa, sitaki. Maana kwanza kama wamebakana huo ni umalaya wao wenyewe, wasubiri mimba, wasubiri na mtoto. Ikitoka mimba na kuja mtoto, si ndio? Eh, watalea mtoto, pumbavu zenu. Yaani mnaona kama sisi wenyewe wa mtaa hatuna kazi hata za kufanya, wajinga wakubwa nyinyi. Mnanipigia simu eti kisa mbakana. Wanandoa na wamebakana. Ah, sifanyi kazi hiyo na kazi nyingi za kufanya. Wasubiri mtoto kulea mimba.